Yes, Dotto Magari bwana amemtetea Madam Rita. Of course tunatambua Madam Rita sakata lake jinsi lilipofikia sasa hivi au vile ambavyo linavyoendelea, lakini bwana Dotto na yeye ameingia bwana katika sakata hili na kuongea, lakini yeye maongezi yake bwana yalikuwa ni ya kumtetea Madam Rita, kwamba kwa Dotto alichokisema yeye namnukuu, amesema kwamba unawezaje kumwambia mzazi wako, unaweza kumwambia mama aombe samani, yule ni mama bwana, na mama kama mama bwana hakosei. So kama mzazi hakosei, basi Madam Rita hajakosea. Lakini katika habari ambazo umeongea Dotto au maneno ambayo umeongea Dotto bwana, alichombeza na kautani utani fulani hivi ambao kiukweli unafurahisha ama unachekesha, kwa sababu Dotto Magari bwana tunatambua ni mdogo na Madam Rita ni mtu mzima, lakini utani ambao umeingizia yeye bwana ni utani fulani hivi ambao mtu ambaye anaweza kumtania kwa design hiyo bwana ni mtu ambaye maybe ni walika lake au ni mtu yule ambaye yeye amempita lika. Sasa kabla sijakwambia bwana Dotto Magari ameingiza utani gani katika swala hili la Madam Rita bwana, kama hujajiunga na familia hii ya Bongo Side bwana, basi bonyeza alama ya neno lililoandikwa subscribe hapo, subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu utakuwa tayari ushajiunga na familia hii. Sasa bwana Dotto bwana jana alitupia kidude chake ama kivideo chake hapo Instagram na kuzungumza kwamba kwa watu wanalalamika kwamba kwa Madam Rita amekosea, lakini tukumbuke kwamba kwa Madam Rita bwana ni mama, na mama kama mama akosei bwana. Tunatambua kwamba kwa sisi wa Tanzania bwana tuko na nature ya kusema mzazi akosei hata kama akufanyia makosa mara ngapi. Sasa bwana Dotto Magari ameongea na kuongea zaidi bwana, amesema kwamba kwa yeye ni mzazi, kama kakosea basi alipokosea ameshaomba samahani basi asamehewe. Lakini bwana Dotto amefikia na mpaka stage ya kutania bwana, amezungumza kwamba kwa unajua sometimes mtu anaamka na bad mood, na kwamba kwa muda mwingine mtu anakuwa huko vibaya kichwani, na ukizingatia bwana mama hana mtu wa kumwambia twende tukakoge. Sasa mwandishi alimuuliza swali, unamaanisha nini kusema twende tukakoge? Yeye bwana Dotto Magari alichosema kwamba kwa mama yupo single, so huenda mambo pia yakawa yanachangia. Kwa hiyo hako ndio kautani ambacho amekaweka Dotto Magari katika ile video yake na kuzungumzia swala la Madam Rita. So ni utani tu ambao ulikuwa unazungumzika pale, hakuna ukweli wowote ama hakuna habari yoyote ambayo ipo serious. Sasa Dotto bwana ameongea hivyo, lakini yeye mwenyewe pia amemwombea msamaha. Of course tunatambua Madam Rita mwenyewe tayari ameshaomba samahani na ameshakuwa na urafiki na yule mwandishi wa Mike 360. So hili jambo bwana limeshakwisha, linavyoelekea huku bwana tayari limeshakwisha na hakuna kitu chochote ambacho kitakachoendelea. Of course tunatambua haya ni mambo ambayo yanafanya binadamu na makosa tumeombewa sisi wanadamu, na sometimes tunapokoseana basi tunatakiwa tusameheane. So nikukumbushe tu, hii ni Bongo Side bwana, kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Okay, see you till next time.